Moja, tunaanza na taarifa kutoka Turkana ambapo kampuni ya mafuta ya Tullow kutoka Uingereza imesitisha shughuli za kuchimba mafuta katika eneo la Turkana kwa sababu za kiusalama. Mtazamaji, katika taarifa, kampuni hiyo imelalamikia uhasama kutoka kwa jamii ya Turkana, hali ambayo imevuruga shughuli ya usafirishaji wa mafuta ghafi hadi Mombasa mjini. Afisa mkuu mtendaji Paul McDade amewaambia waandishi wa habari kwamba hapo jana kwamba hatua iliyochukuliwa kwa sababu za kiusalama ni kwamba shughuli hiyo itasitishwa kwa zaidi ya kipindi cha mwezi mmoja sasa. Shughuli katika visima vya mafuta katika eneo la Lokichar hazijakuwa zikiendelea kutokana na wimbi la maandamano ya wenyeji mara kwa mara. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa hiyo, ili tuweze kuipatia kina na hali ilivyo haswa, tunajiunga na Ikal Angelei ambaye anatoka shirika la kijamii la Friends for Lake Turkana aweze kutueleza zaidi kunani. Karibu sana Ikal, kwa njia ya simu tutajiunga nawe kutoka Turkana. Ni malalamishi gani haya kutoka kwa wakazi yaliyosababisha kufungwa kwa shughuli za Tullow?
Kile kitu ya kwanza, asante sana kwanza Masambo. Kitu ya kwanza ni kuwa baada ya mtukufu rais kufungua rasmi hiyo early oil pilot scheme, baada ya less than 4 hours, 10 hours hivi, jamii ya Waturkana walivamiwa na imesemekana kuwa jamii ya Wapokot. So ile hali ya insecurity yenye community ilikuwa imelalamikia ilikuwa bado ijaangaliwa vizuri na serikali. So community ikaona kuwa wakaanza kuuliza maswali juu ya serikali kushughulikia usalama ya mafuta na kushughulikia shughuli za mafuta bila kujali usalama yao. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Na mbali na usalama, kwamba usalama wao hauangaliwi, maslahi yao hayajaliwi, tumekuwa tukishuhudia haya maandamano na wengi sana wakahusisha na labda miingilio ya kisiasa. Je, kuna mwingilio wa kisiasa kiukweli?
I think ile kitu ya kwanza ni wanasiasa wanaonyesha ile shida ya community, kwa sababu vile mtu husema utakujaje kwa boma ya mtu uingie mpaka kwa chumba cha kulala na hujamuongelesha, hujamwambia jinsi unakuja kwake. So jamii ya Waturkana wamekuwa wakilalamika kuwa hii shughuli ya mafuta imefanywa bila hawa kuhusishwa vilivyo. So ni information unapewa kidogo kidogo, serikali inakuja kidogo saa zile kuna shida, lakini hawajakuwa katikati ya hii maneno, hata kama ni ardhi ni yao na hao ndio wameumia kwa sababu mahali pao pa malisho ya wanyama imechukuliwa na hawaambiwi itachukuliwa kwa muda gani, hawaelezwi kama kuna compensation. So vitu mingi, ajira, lakini sana sana niyo kujulishwa ndio kujua kweli kuna ajira ama hakuna, kweli kuna compensation ama hakuna. Hii pesa yenye sasa mafuta ikichukuliwa, tutangojea mpaka hiyo 2022 siku ile itauzwa ndio tupate pesa ama ni saizi? Sasa hiyo information ijakuwa ikifika kwa jamii vilivyo. So ni kidogo kidogo tu saa zile wanauliza, na wamechukua kuwa national government, county government na pia kampuni ya Tullow ndio wamekuwa katikati ya hii. Hawa labda wanaongea lakini hawafikishi jambo hizo kwa community. So kwa kutojua ama kupata information kidogo kidogo inafanya mtu anakosa kujua mwelekeo, na ndio sasa ilifanya watu waamue kufanya maandamano.
Ikal, swali ambalo pia wengine watajiuliza ni kwamba je, maandamano haya ambayo wamefanya mara kwa mara hadi kusababisha kufungwa kwa shughuli na Tullow, hawaoni hawa wakazi kama zitasambaratisha shughuli za uchumi haswa katika kaunti yao?
Ukijua kazi shughuli ya mafuta inakuanga ni kama inaitwa enclave economy, ni watu wachache. Mfugaji haelewi vile ya kupata contract, hana zile makaratasi ya kampuni ndio apate contract, na ndio kwao wamekuwa wakisema okay, wengine hawashughuliki hata na contract, hawashughuliki na kazi, lakini wanauliza ardhi yangu. So kwa saizi hata shughuli ya mafuta ikiendelea, uchumi yao imeathirika kwa sababu penye wanapata nyasi ya malisho ya wanyama yao ishaharibika, na hakuna mtu ambaye kuja kuelezea nini itafanyika, vile watakuwa compensated. So kwa saa hizi wengi washaathirika, lakini kuna wengine wenye wamekuwa wakipata ajira na Kwa sasa hivi vile shughuli imesimamishwa, hawa ndio sasa wameathirika. So kila mtu ako na interest yake. Kuna ule raia mwenye yeye kweli anafikiria ardhi yake, malisho yake, maji, na haswa kukua katikati ya hiyo maongeo, asione ni kama yeye ni mraia so hahusishwi. Na ndio nafikiri sana sana hiyo ndio community imekuwa ikisema, hata kama ndio wakubwa wetu wanaongeleshwa kule State House, ni njia gani sisi raia na jamii wenye tuko hapa nyumbani tunapata hii information na tunachangia kwa hii mjadala, kwa sababu si elected MPs ndio wanafaa kuhusishwa peke yake, jamii kwa jumla inafaa kuwa inahusishwa. Na hizo ndio sasa imeleta tashwishi sana sana.
Shukran sana kwa kujiunga nasi kwa njia ya simu kutoka Turkana. Ikal Angel, huyo msimamizi wa shirika la kijamii Friends of Lake Turkana. Na mtazamaji, serikali kwa upande wake imefichua kuwa inakamilisha mazungumzo na wenyeji wa Turkana pamoja na maafisa wa kampuni ya Tullow ili kupata suluhu la kudumu kuhusiana na swala la usalama katika eneo la Lokichar. Katibu wa sekta ya mafuta katika wizara ya Kawi, Andrew Kamau, amesema kwamba suluhu litapatikana mwishoni mwa siku ya leo.
Tullow did not suspend the trucking yesterday. The trucking was suspended a month ago after you saw what happened at the camps. The camp was invaded. You saw those visuals of the people breaking into Ngamia 8, where the oil was being transported to. And of course, because they have a lot of foreign workers, they thought in the best in interests of safety that they should close the camp and move away. Thursday last week, we received a draft agreement, an MOU, because what has been going on, of course, you've been reading, there have been work stoppages going on and on, and we needed to find a way in which we can resolve some of these issues without violence, you know? So what the agreement does, the MOU does, is between the county government, the local MPs, the local leaders and the communities, and Tullow Oil. It is then witnessed by the Ministry of Petroleum and Mining and the Ministry of Interior. So we are witnesses to the agreement. And basically the agreement is very simple. It basically says, if we have a disagreement, if we have a grievance, how do we deal with the grievance in a structured way?
Naam, huyo ni Katibu Andrew Kamau akitoa hakikisho na labda tutasema ni ahadi. Wacha turudi kwake Ikal aweze labda kuchachawiza usemi huu wa Kamau. Ikal, umemsikia vizuri akizungumza kwamba kuna ahadi, huenda mwishoni wa siku suluhu likapatikana. Si mara ya kwanza haya mazungumzo kuwa, unasemaje kuhusiana na ahadi ya leo?
I think ile kitu Bwana PS Kamau anasahau kuwa ni agreement kama hii, MOU aina hii lazima ipitie kwenye bunge. So hata kama si bunge national, lazima ifike kwenye bunge ya county, na hiyo mjadala lazima ifanywe hapo na kisheria, vile kisheria lazima ifanywe public participation. So tunaelewa kuwa serikali imeona kuwa lazima hii mjadala isuluhishwe na tuweze kuendelea na kazi ya mafuta, lakini bila hiyo public participation tutaendelea kuwa na hii tashwishi kila saa. So tunamwomba Bwana Kamau na shirika lote la ministry yote ya mining and petroleum so waichukulie kitu polepole. Heri tuchukue muda, lakini tupate suluhisho mara moja, na ndio ikuwe ni suluhisho ya wananchi, si suluhisho ya kisiasa, sababu suluhisho ya kisiasa baadaye itakuja ilete shida baadaye. So hiyo ndio shida tuko nayo sana sana, kwa sababu tunaikimbiza. Ndio tunaelewa serikali inapoteza pesa, ndio tunaelewa kuwa Tullow itaendelea kubill serikali na ita increase the cost of oil, the cost oil yenye Tullow itabill serikali, lakini kwa saa hizi hii mbio wakiifanya bila kweli kuhusisha jamii kikamilifu, tunaona kuwa baadaye tutarudi tena pale pale, kwa sababu hii si mara ya kwanza. 2013, 2014 tulikuwa na shida, kukakuwa na mkutano, kukakuwa na MOU, leaders walikutana Eldoret na ilikuwa members of elected officials peke yake. Baadaye mpaka leo huo suluhisho yenye ilifanyika Eldoret haijawahi ongelewa mpaka leo. So tunaona ni maendeleo, and the difference is saizi wanaenda into development stage. Ya kwanza ilikuwa exploration, hiyo ilikuwa afadhali, lakini sasa development stage ni lazima suluhisho ipatikane mara moja.
Because hiyo ndio ina affect final investment decision ya Tullow, na baadaye kweli kama community itafanya kazi na Tullow kwa ground, kwa sababu national government iko Nairobi na hii maneno yote inaendelea Turkana.
Shukran sana Angel Ikal Angelei pale wa Friends of Lake Turkana akisema kwamba hata kuwe na ahadi, lakini ni vizuri kwamba wananchi wahusishwe vilivyo katika mazungumzo kabla ya kuwekwa kwa mikataba hii. Na